Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili urejelee katika majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu. Hii ni VOT Updates. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, na leo nataka nikujuze kile kinachoendelea kule Geita, ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita inaendelea kuchunguza safari ya China aliyekwenda aliyekuwa mkurugenzi wa mji wa Geita Zahara Michuzi, ambaye Desemba mwaka jana alihamishiwa kunako halmashauri ya mji wa Ifakara. Uchunguzi huo ulianza mwanzoni mwa Novemba 2023 uliotokana na agizo la mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe aliyelitoa mwishoni mwa Oktoba 2023 la kuitaka taasisi hiyo kuchunguza safari ya mkurugenzi aliyekwenda nchini China kama ilikuwa kwa maslahi ya halmashauri au binafsi. Pia aliitaka taasisi hiyo kubaini kama matumizi ya safari hiyo yalitokana na fedha za halmashauri au binafsi, na endapo watabaini alitumia fedha hizo za halmashauri zirejeshwe na zielekezwe kutekeleza miradi ya maendeleo. Akizungumza jana Januari 30, 2024, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azza Mtaita amesema uchunguzi huo umechukua muda mrefu kwa kuwa ni wa mtu mkubwa kwenye taasisi, lakini pia fedha zilizochukuliwa ni nyingi. Kuhusu uhamisho wake kama unaathiri uchunguzi, Mtaita amesema kuhamishwa kwake ni faida kwa timu ya uchunguzi kwa kuwa imewapa uhuru watumishi wanaopaswa kutoa ushahidi na kuifanya TAKUKURU kufanya kazi kwa kina zaidi waweze kutoa ushahidi wao. Ni kweli uchunguzi umechukua muda mrefu kwa kuwa naye ni mkubwa na fedha alizochukua ni nyingi, na kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyahakikishe. Ni bora kuchukua muda mrefu kupata matokeo chanya. Hata chakula kilichopikwa muda mrefu ladha yake ni tofauti na ile ya haraka. Unapoandaa kitu muda mrefu kinakuwa na matokeo mazuri, amesema Mtaita. Hata hivyo, amesema uchunguzi utakapokamilika utatolewa kama walivyotoa taarifa nyingine walizozifanyia kazi mpaka sasa. Hii ni VOT Media na hili ni kutoka kule mkoani Geita. Lakini katika habari hii kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya wadau kadha wa kadhalika ambayo wameweza kuyatoa. Nikianza na huyu anaitwa Sudi Brown, yeye anasema she's not guilty until proven. Na mwingine anaitwa Harun Mnaro ambaye yeye anasema hawa TAKUKURU vipi, mtu mkubwa ndo nani? Hii nchi inatia hasira na huruma sana. Lakini Sniper Ringo yeye anasema katika vitu sikutegemea kusikia ni mtu mkubwa. Hii ndio sababu ya kufanya mtu asichunguzwe kwa haraka eti kwa sababu ni mtu mkubwa. Lakini mdau mwingine anaitwa Joge Filipo, yeye anasema mtoto wa mpiga picha wa rais, connection ipo kubwa. Lakini huyu anaitwa Ngalisoi, yeye anasema zingatia neno mkubwa na pesa nyingi. Lakini Silva yeye anasema mkurugenzi wa TAKUKURU ni teuzi ya rais, mkurugenzi wa mji ni teuzi ya rais pia. Alafu kuna sisi wananchi tunaoamini tuna serikali. Akacheka. Lakini hamna kitu hapo. Huyu ni Jimmy Charles. Hayo ni miongoni tu mwa maoni ambayo yamepata kutolewa katika mitandao ya kijamii. Asante sana. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf wabadu wakatabahu fakir twayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School.
Wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.